Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema kuteswa kwa Warusi waliokuwa wakiishi nchini Ukraine ilikuwa moja ya sababu kuu za kuagiza operesheni ya kijeshi ya Februari mwaka 2022. Rais Vladimir Putin ameyasema hayo wakati wa kuwatunuku nishani wanajeshi walioshiriki operesheni ya Ukraine. Hatungefanya chochote kama wasingeanza kufukuza watu wetu na kutangaza eti Warusi sio kabila la asili la Ukraine, Putin alisema akirejelea sheria iliyopitishwa na serikali ya Rais Volodymyr Zelensky mwaka 2021 iliyotambua makabila matatu pekee ambayo ni Crimea Tataris, Crimea Krait na Crimea Wayahudi kama ndio watu asili wa Ukraine. Sheria hiyo iliwabagua watu walio na majina yenye asili ya Urusi ambao walikuwa theluthi moja wakazi wote wa Ukraine. Mbali na sera hiyo ya kikabila, Putin alisema uongozi wa Ukraine bado uliendelea kuwaonyesha waziwazi na kuwaheshimu Wanazi, akitolea mfano hafla aliyoshiriki Zelensky huko nchini Canada ya kumwenzi Yaroslav Hunka, mnazi mwenye umri wa miaka 98 ambaye Canada walimsifu kama shujaa wa taifa aliyepigana vita dhidi ya Warusi. Ni nani aliyepigana na Warusi wakati wa vita kama si Wanazi? Putin aliuliza. Kila mtu anajua hilo na hata Zelensky analijua. Bunge zima lilisimama na kumpigia makofi. Ni nini ikiwa sio dhihirisho la unazi? Putin aliuliza na kuongeza kuwa sehemu kubwa ya ukatili wa Wanazi ulifanywa na wa Ukraine walioshirikiana nao. Sio wapumbavu tu, pia ni Wanazi mamboleo ambao wako tayari kushirikiana na yeyote kujaribu kuiumiza Urusi, Putin alisema. Suala la mnazi Hunka kuingia bungeni Canada lilisababisha spika wa bunge hilo kujiuzulu kwa kitendo chake cha kumwalika mnazi huyo. Urusi imemshtaki mnazi huyo kwa mauaji ya kimbari, ikidai kuwa nyaraka za kumbukumbu zinamuonyesha yeye na wanazi wenzake wakifanya mauaji ya raia Warusi 500 mwishoni mwa mwezi Februari mwaka 1944, na Moscow mpaka leo inataka mnazi huyo mkongwe kurejeshwa nchini Urusi. Na kwingineko, mwanadiplomasia mkuu wa Urusi Rodion Miroshnik amesema serikali ya Ukraini inatumiwa na nchi za magharibi kuidhoofisha Urusi. Hivyo amemshauri rais wa Urusi Vladimir Putin kupambana na wabeberu hao badala ya kibaraka Ukraine. Mwanadiplomasia huyo ametoa kauli hiyo wakati akikumbushia jinsi waziri mkuu wa zamani wa Uingereza Boris Johnson alipoishauri Ukraine kuvunja mkutano wa upatanishi kati yake na Urusi ulioratibiwa na Uturuki hiyo mwaka jana. Miroshnik amesema raia wa Ukraine muda si mrefu watatambua kuwa mamlaka inayoongoza nchi yao si ya Ukraine bali ni kutoka magharibi, na hiyo itakuja tu mara baada ya wafadhili wa Kiev kukoma kutoa silaha na ufadhili kwa serikali ya Rais Volodymyr Zelensky.
Jeshi la Israel IDF linaendelea kushambulia kusini mwa Gaza na vikosi vyake vya ardhini, huku vikosi vyake vikilenga kambi za wakimbizi katikati ya eneo hilo baada ya Tel Aviv kuonya kwamba vita vyake na Hamas vinaweza kuendelea kwa muda mrefu. Mapema leo asubuhi, jeshi la anga la Israel lilishambulia miji ya kusini mwa Gaza ya Khan Yunis na Rafah na kuzidisha idadi ya vifo vya Wapalestina. Mshauri wa usalama wa taifa la Israel Tzachi Hanegbi amesema matatizo ya Wapalestina hayawezi kutatulika siku za hivi karibuni, kwani vita vitaendelea kwa mwezi mmoja zaidi. Usiku wa leo jeshi la Israel lilishambulia kwa mizinga kambi za wakimbizi za Bureij na Maghazi, na nukuu, tunaona raia wakiuawa kwa kasi ya kihistoria. Maghazi ni kambi ya wakimbizi yenye watu wengi zaidi katikati ya Gaza. Israel imeshambulia usiku kucha na watu 23 wanaripotiwa kuuawa, mwisho wa kunukuu. Hani Mahmoud, mwandishi wa habari wa Al Jazeera, aliripoti kutokea Rafah. Mashambulizi ya hivi punde yanakuja wakati raia wengi wakikimbia machafuko na kuingia kusini mwa Gaza karibu na mpaka wa Misri, huku wakikabiliwa na uhaba wa chakula, maji na dawa. Shirika la Umoja wa Mataifa la Afya limeonya kuwa mfumo wa afya wa Gaza kwa sasa umepiga magoti na unasubiri tu kuanguka. Licha ya kuongezeka kwa wito wa kimataifa wa kusitisha vita, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alisema suluhisho liko mbali. Netanyahu ameapa kuendeleza mashambulizi ukanda wa Gaza hata ikibidi kuchukua muda mrefu ili tu kuitokomeza Hamas. Wakati huo huo, waziri wa mambo ya nje wa Jordan amesema kuwa Israel haiwezi kupata ushindi wa kijeshi huko Gaza na tayari Tel Aviv imeshindwa kimkakati katika eneo hilo. Akizungumza kwenye mkutano wa kila mwaka wa wanadiplomasia uliofanyika Doha, Qatar, Ayman Safadi amesema lengo la operesheni ya Israel dhidi ya Hamas limeshindwa na badala yake jeshi la Israel linawaondoa raia wa kawaida kwenye makazi yao badala ya kupambana na wanamgambo hao.
Kwa mujibu wa Ayman, uharibifu wa ukanda wa Gaza unaofanywa na jeshi la Israel unadhamiria tu kuwafukuza Wapalestina katika maeneo yao. Mwanadiplomasia huyo wa Jordan amesema Israel inajenga chuki ambayo itasumbua Mashariki ya Kati kwa siku nyingi na vizazi vijavyo vya Israel vitaathirika na vitendo vya Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu. Ayman ameilaumu Marekani kwa kuzuia utaratibu wa kuundwa kwa taifa la Palestina kuwa chanzo kikuu cha uhasama huo. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov, ambaye ameshiriki mkutano huo, amesema hatua za Marekani kuzuia kuundwa kwa taifa jipya la Palestina zinachochea itikadi kali katika eneo la Mashariki ya Kati. Abdul Nasir Mwita, Rubaha za Kimataifa.